Mpenzi mfuataji wa masomo ya kinanda, huu ni ufunguo B. Nataka kushare nawe kitu kimoja kirahisi ambacho ni minor passing chords ambazo unaweza kuzitumia katika ufunguo B. Ufunguo B kama nilivyosema ni huu hapa. Jambo la kwanza tuangalie major scales zake. B namba 1, C sharp namba 2, D sharp namba 3, E namba 4, F sharp namba 5, G sharp namba 6, A sharp namba 7 na B ni namba 1 octave. Lakini pia tuangalie major chords za ufunguo B. B major namba 1, C sharp minor namba 2, D sharp minor namba 3, E major namba 4, F sharp major namba 5, G sharp minor namba 6, A sharp diminished namba 7 na namba 1 ni B major kama tulivyosema mwanzo. Sasa tunapozungumzia passing chords, ni chords ambazo unapiga kati ya kodi moja na kodi nyingine. Kwa hiyo unajifunza kinanda kwa mara ya kwanza katika ufunguo huu B, kama ambavyo nimekuwa nafundisha katika tutorials mbalimbali ambazo zimepita hapa nyuma. Passing chord ni kodi ambayo unaipiga kati ya kodi moja na kodi nyingine. Kwa mfano, natoka moja na kuja nne, narudi moja, naenda tano, hapa napiga major chords peke yake bila kutumia passing chords. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa nimekuwa napiga hapo kutoka moja na kuja nne, nikipiga kodi katikati itaitwa passing chord. Kwa mfano ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Sasa hapa nimepiga, alafu nakuja kupiga hii hapa, kwa hii ni passing chord. Hiyo hapo nyingine, naporudi moja, hiyo hapo, alafu hiyo hapo, alafu sasa tutaangalia minor passing chord. Tunapozungumzia minor passing chord, kwanza lazima ujue chord inaitwa minor ni kitu gani. Wakati tunapiga major chord za funguo B, nimesema hii hapa ni major namba 1, hii ni minor namba 2, minor namba 3, major namba 4, major namba 5, minor namba 6, diminished namba 7, alafu moja tumesema ni major. Sasa ili kodi itwe minor, kwanza lazima uelewe major ni nini, major chord ni nini. Major chord ni kodi ambayo kutoka kidole cha kwanza hadi cha pili kunakuwa na a half steps au nusu hatua nne, na kutoka kidole cha pili kwenda cha tatu kunakuwa na a half steps tatu au semitone tatu au tunasema nusu hatua tatu. Tunaposema nusu hatua ni kitu gani? Naona kutoka hapa tuanze na hivi hapa. Hapa lazima ziwe nne. Kutoka hapa mpaka hapa ni a half step ya kwanza. Kutoka hapa kuja hapa ni a half step ya pili. Kutoka hapa kuja hapa ni a half step ya tatu, na kutoka hapa kuja hapa ni ya nne, basi kwamba nusu hatua nne. Lakini kutoka kidole cha pili mpaka cha tatu kunakuwa na a half step tatu. Ndio maana kutoka hapa kuja hapa ni moja, kutoka hapa kuja hapa mbili, kutoka hapa kuja hapa ni tatu. Unaona, hiyo ni major chord. Kodi yote ambayo inaitwa major chord lazima iwe na sifa hiyo. Ndio maana ukiangalia hii ipo hivyo. Wakati napiga hii hapa ambayo ni E major ina sifa hiyo hiyo. Kutoka hapa kuja hapa ni moja, mbili, tatu, nne. Lakini kutoka hapa kuja hapa moja, mbili, tatu. Na hii hapa ambayo ni F sharp major ina sifa hiyo hiyo, unaweza ukachunguza. Sasa minor passing chord ni nini? Kufanya chord hiyo minor passing chord ni kwamba unahamisha kidole cha pili kutoka kwenye major chord. Kwa mfano hii ni major chord, unahamisha kidole cha pili kinaenda nusu hatua chini. No, nusu hatua chini. Unapohamisha hapa kuja hapa, maana yake kutoka kidole cha kwanza mpaka cha pili kutakuwa na a half steps tatu. Moja, mbili, tatu. Na kutoka cha pili kwenda cha tatu kutakuwa na a half steps nne. Moja, mbili, tatu, nne. Unaona, hiyo ndio tofauti kati ya major chord na minor chord. Unaona, kwa kodi ambayo ilikuwa ni major, kwa mfano hii hapa F sharp nikashusha, inakuja kuwa minor chord, itakuwa ni F sharp minor chord au F sharp minor. Unaona, nilikuwa hapa nikashusha, inakuja kuwa E minor chord. Unaona, hii namba mbili ilikuwa ni minor, nitaka kufanya hiyo major, nitaleta hii hapa, itakuwa ni C sharp major. Kwa hiyo ni hivi. Sasa nataka tuangalie namna ya kutumia hizi kama passing chords. Tutumie mzunguko mrahisi wa moja ambao nilikuwa natumia mara ya kwanza, nne, moja, tano. Na tunapopiga hii mizunguko lazima ujue inversion zake. Kwa mfano kodi namba moja, hii ni first inversion, hii ni second inversion. Naona kodi namba mbili hiyo hapo, first inversion, second inversion. Naona kodi namba tatu, naona first inversion, second inversion. Lazima ujue vitu kama hivyo. Naona kodi namba nne hiyo hapo, first inversion, naona second inversion. Hivyo hivyo unaweza ukaenda kodi namba sita hiyo hapo, unapozungumzia inversion yake, first inversion, second inversion. Naona kodi namba saba hiyo hapo, first inversion, naona second inversion. Naona ni simple namna hiyo. Kwa nini nafundisha hivi? Utanielewa nikianza kutengeneza hizi minor passing chords. Sasa kutoka moja kwenda nne inategemea na chord unayopiga. Kwa mfano ukitaka kupiga triads, unaona 1 3 5 1 3 5, ambayo ni B D sharp F sharp B D sharp F sharp kote kote. Unaweza ukapiga tatu tatu ambayo sasa kama ni D sharp minor unakuja nne. Naona, kwa hiyo ni wewe, naona ni wewe. Kwa hiyo hii baada ya kwamba ukae muda wote hapa ni wewe, kwa hiyo ni wewe. Lakini pia kama unapiga kwa mfano second inversion, ukatumia F sharp minor ambayo ni namba 5 hiyo hapo minor. Tano ni hii hapa, una minor, unaona. Kwa hiyo unaona tatu inafaa kuja nne na tano minor inafaa kuja nne, naona. Lakini kutoka nne kwenda moja nataka Twende moja hapa, ambayo moja yangu ndio hii hapa. Mimi naamua kushika hapa. Tulikuwa hapa kwenye chord namba 4, unaweza kuamua kupiga E minor. Unachokifanya unashusha hapa kutoka hapa, unaona, kutoka hapa kwa ikawa hivi. Naona hii ni A minor. Nimeshakueleza namna ya kufanya kodi kuwa minor. Hii ni major, unashusha inakuwa minor. Au yote ni moja. Unaona? Sasa kutoka hapa moja kwenda tano unaweza kupiga hii hapa. Hii ni mbili na kodi namba 2 ni minor ambayo ni C sharp minor hii hapa, lakini nimefanya inversion yake, maana kwamba unatakiwa ujue inversion. Naona ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe. Hii nayo ni tano, lakini nimefanya katika inversion. Ni wewe Bwana. Ni rahisi. Unaweza ukajifunza nyimbo mbalimbali zenye mzunguko wa 1 4 1 5 ukajaribu kuapply hizo minor passing chords. Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Bwana, unastahili kuabudiwa, unastahili. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Bwana? Oh, ni nani kama wewe Bwana? Tunasema hakuna, kuna mwingine kama wewe Bwana, hakuna mwingine kama wewe Bwana. Ninaamini nimeelewa vizuri na kutakia kila heri. Mungu akubariki sana. Asante kwa kunifuatilia. Bye.